Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hiyo haitoshi. Hawa wanawake wasipowekwa pamoja kwenye majukwaa yao, wazungumze lugha yao, wakutwe pale kama jukwaa darasa. Amesimulia vizuri hapa historia ya jukwaa la huku Dar es Salaam, Ilala lilivyoanza, mkuu wa wilaya hapa. Wanawake tunaposema haya majukwaa kuna faida nyingi humo. Nimpongeze sana dada Gama. Mimi nasikia ameunda vikoba zaidi ya 300 huyu peke yake. Je, wanawake wakisimama kila mtu akaunda vya kwake, si wanawake wote watakuwa kwenye haya majukwaa? Ninakuja huko unakotengeneza hiyo shughuli yako, nije nione hivyo vikundi. Kwa hiyo wanawake, mnyanyue na mwenzako, mwambie twende kwenye majukwaa. Mimi sielewi, sijui, mimi niko tu hapa, hata sielewi fursa ziko wapi. Nenda kwenye jukwaa, utaongea na wenzako waliotangulia njia. Usikae kinyonge, fursa zipo, tatizo ni wewe unapataje hizi taarifa. Huu ni mkakati imara ambao ameusimamia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunalo jukwaa la kitaifa, tunao majukwaa ya mikoa, tunayo majukwaa ya wilaya mpaka kwenye kata. Ukiona huko kwenye kata yako halipo au limelala usingizi, muulize mwanamke mwenzako anayeongoza hiyo shughuli, una shida gani? Usituite hata basi elimu tu tupate. Wanawake oye! Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha haya majukwaa anataka watu wapate taarifa, waachane na hii mikopo tunaisikia siku hizi, kausha damu, kausha damu. Wanakaushwa damu kwa sababu hawana taarifa sahihi za kitu gani wakakipate wapi, hata Embeju hawaijui. Sasa twendeni tukawaambie, we unakaushwa damu huko kwa nini? Twende Embeju. CRDB oye! Ndugu zangu, serikali inafanyia kazi mpango wa taifa wa kusimamia maendeleo ngazi ya msingi 2022-2023, tunakwenda mpaka 2026. Kutakuwa na amsha kubwa huko pamoja na maafisa maendeleo ya jamii wetu kuwaeleza wananchi habari hizi ili wao wenyewe wakielewa somo wajiunge kwenye vikundi, waanze safari ya kwenda kufikia hizi fursa. Lakini kutakuwa na upo utekelezaji wa uboreshaji wa mfumo jumuishi wa kidigitali wa usajili na utoaji vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Hawa ni wamachinga. Wamachinga, huu mfumo tunakwenda kuuzindua. Tukiuzindua, mjiunge, mpate kitambulisho cha kidigitali, utakuwa unasomeka kwenye mabenki yote na taasisi zote. Utakuwa unazijua hizo fursa zilizoko huko. Ukienda kukopa unaaminika kwamba we biashara yako ni hii, iko sehemu fulani, ina muda gani, maana kile kitambulisho kitakwenda sambamba na taarifa zako. Lakini tuna juhudi zingine zimefanyika kuanzisha programu ya jinsia ya Anaweza inayolenga kuwawezesha wanawake kiuchumi na kushiriki nafasi za uongozi. Programu hii inagharimu dola za Marekani milioni 7.5. Mambo ya Dr. Samia Suluhu Hassan mengi, watu wanapishana nayo kwa sababu wakiingia kufuatilia taarifa sijui wanaingia kwenye vyanzo gani. Twendeni kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, twendeni kwenye wizara za kisekta, twendeni tufuatilie viongozi wanasema nini. Fuatilia CRDB leo imesema nini, utaanza kuona jinsi gani unaweza ukabadilisha maisha yako na kuachana na kadhia hii ya kukosa fursa za kiuchumi na kwenda kwenye haya masuala yanayokausha watu damu kama nilivyosema. Kumbe wenzako damu zao zinanenepa. Ukiona CRDB.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema ya kufika siku ya leo. Lakini kipekee nikushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako wa kuja kujiunga nasi kwenye tukio hili muhimu sana la wajasiriamali katika makundi haya muhimu, akina mama na vijana. Lakini kipekee nimpongeze sana mkuu wa wilaya ya Ilala na uongozi wake kwa ujumla kwa kuweza kufanikisha jambo hili siku ya leo. Nawapongeza sana sana. Na niwapongeze sana CRDB Bank Foundation kwa kuendelea kwa wabunifu na watu wa karibu na jamii kwa kazi nzuri mnayoifanya sasa. Akina mama nawashukuru sana pamoja na wajasiriamali kwa siku ya leo kufika. Lakini kipekee niwashukuru sana waandishi wa habari. Uji wenu ni muhimu sana kwa sababu tunatambua habari hii lazima iwafikie Watanzania walio wengi ili wajue nini fursa zilizopo, Umuhimu gani wa Imbeju na watu wataweza kufanya biashara zao kiusalama zaidi na kupata mitaji wezeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa tunatambua kwamba kundi maalum na hasa katika wafanyabiashara wadogo na wakati, na hasa kundi la kina mama na vijana ni kundi muhimu sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini kundi hili ili lifanikiwe, lazima wadau mbalimbali waweze kujitokeza kuwezesha, aidha kwa mahitaji mbalimbali, aidha ya kimtaji au ushauri tofauti. Naomba nichukue fursa hii kusema benki yetu ya CRDB, kauli mbiu yetu ni moja tu, ni benki inayomsikiza mteja. Unapomsikiza mteja, lazima uwe tayari kuwa mbunifu siku zote, na hilo tumekuwa tukilifanya kwa muda mrefu sana. Katika hili benki yetu imekuwa ikiwasaidia sana akina mama, ikiwasaidia sana vijana kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kuwapa mitaji, eneo la pili kuwawezesha kielimu katika upande wa ujasiriamali, kutoa mafunzo mbalimbali. Lakini jambo lingine muhimu ni kuwawezesha akina mama kuweka fedha zao salama katika benki yetu ya CRDB. Na hapa tumekuwa tukiwapa akaunti maalum inayoendana na huduma zao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanyia kazi kwa kina kupitia huduma yetu ya CRDB Malkia ambayo tumewahudumia kwa kiasi cha kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya niweze kusema tu tumewezeshwa kwa muda mrefu, na ni mwaka huu tu nikisema katika sekta ya kina mama tumetoa mikopo isiyopungua trilioni 3.4, trilioni 3.4 kwa akina mama nchi nzima, ambao wamefaidika ni zaidi ya kina mama 200,000 na kitu. Lakini jambo lingine ambalo nimelisema kubwa ni mafunzo, ili uweze kuwa mfanyabiashara mzuri ambaye leo ni mdogo lakini baadaye ni bilionea, lazima uwezeshwe kifalsafa katika uendeshaji wa biashara zako, lakini lazima vile vile uunganishwe na mitaji wezeshi. Siku zote tunasema kwamba mikopo inatakiwa ipatikane au access to finance ni muhimu sana. Je, mikopo hiyo inapatikana na mikopo hiyo ni rahisi? Niseme tu benki ya CRDB imelifanyia kazi kwa kina jambo hili na mikopo inapatikana kirahisi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo kumekuwepo na changamoto kubwa sana, pamoja na jitihada ambazo tumekuzifanya jinsi ya kuwafikia na kuwawezesha. Kwa hiyo utaratibu wa kawaida wa kuwasaidia akina mama na wateja wadogo na wakati pamoja na vijana, masharti mengine ni magumu sana kuyatimiza, na hasa wanapotaka kukopa kutoka katika mabenki. Akina mama utaambiwa huna dhamana, utaambiwa biashara ndogo, lakini siku zote inaanza ndogo na kwa kubwa. Na watu wengine sio kwamba wana biashara tu, watu wengine wana mawazo tu ya kibiashara. Sasa ili waweze waziri kutokuwa wazo kwenda kwenye biashara, lazima uwe na mdau ambao anaweza kujua mawazo yako na kuyafanya mawazo yako kama mawazo yake na kukupa huduma inayostahili. Na CRDB imefanya kazi hiyo kwa kina. Katika hilo tumeona mafunzo ambayo tunafanya kupitia upande wetu wa corporate social investment bado hayawafikii wengi. Tukaja na wazo la kuunda CRDB Bank Foundation. Kazi yake kubwa, na nimefurahi sana mlipomtaja mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation, kweli anafanya kazi yake vizuri, ni kuwafikia akina mama kwa wingi. Lakini programu ambayo imeanzishwa Imbeju imekuja kutatua changamoto mlizonazo ambazo zinakinzana na masharti ya kawaida ya kwenda kwenye benki kukopa mikopo yenye masharti magumu. Niseme akina mama, Imbeju, Imbeju, Imbeju ni jibu lenu sasa. Naomba mchangamkie kwa kina kiasi kiwezekana.
Disa Mgwao ni mmiliki wa kampuni ya Mgwao Investment Company.
Mpango app, lakini jinsi ya kutumia, ingia kwenye Play Store yako uweze kudownload na uweze kuhakikisha unapanga mipango yako ya fedha bila kuwa na shida yoyote.
Kwa jumla maonyesho ni mazuri na ufunguzi wa ni mzuri. Tumefurahi kwa sababu inatuweka karibu katika wajasiriamali wadogo na wakubwa.
Ingiza namba 23 na barabara anapitia kwenye banda letu wa CRDB Bank Foundation akitembelewa na meneja wetu wa kanda Bwana Badru, na akimpa maelekezo mawili matatu ni namna gani ule mtaji wezeshi basi unaenea kwenye jamii yetu ambayo kweli tunakwenda kuipanda mbegu, na mbegu hii ambayo imepandwa ni kwenye ardhi yenye rutuba, ikiwa inamaanisha kwamba ni watu ambao wako tayari kuhakikisha kile wanachopewa, mitaji wanayopewa inakwenda kufanya kazi sawa sawa na maombi yao.
Wangu kwa serikali nilikuwa naomba kwamba makampuni au Watanzania wanapotengeneza kampuni, serikali ingitia mkono angalau na yenyewe imiliki, yani kuwa kuna ubia kati ya wajasiriamali na serikali au makampuni yote kwa ujumla, ili tuende kama wenzetu China. China wanafanya vizuri kwa sababu unakuta kampuni inakuwa kampuni yana yoyote iliyoko China ina 50% na serikali ina 50%.
Safi kabisa.
Kwa hiyo inarahisisha serikali kupata mapato mara mbili, kama inagawana faida kutokana na biashara inayoendeshwa na hiyo kampuni na pia inachukua kodi kupitia hiyo kampuni.
Na pia kuendeleza sasa, kwa sababu wajasiriamali wengi tuna uwezo wa kutengeneza bidhaa, lakini tatizo la kuja kwenye mitaji. Sasa kama serikali itakuwa imeweka mkono kwa maana ya kutoa hisa, kununua hisa katika hiyo kampuni, itakuwa vizuri zaidi kuliko kumwezesha hata kumpa mkopo. Yaani ukiingiza hisa katika serikali ikiingiza hisa kwenye hiyo kampuni, ina maana itakuwa inafaidika zaidi mara mbili kuliko kumpa mjasiriamali mkopo. Kwa maana pengine mtu anaweza ukampa mkopo, lakini akawa bado tatizo likawa lipo kwenye masoko, lipo kwenye uelewa wa nini anachokifanya. Lakini unapokuwa serikali imeweka hisa katika hiyo kampuni, unarahisisha huyo mwenye hisa, mwenye kampuni kupiga hatua mbele zaidi. CRDB nao pia wasiishie kutoa mikopo, wajitahidi nao pia kutoa elimu na pia kutafuta masoko, kuwatafutia wale wakopaji ama wakopeshwaji wanaokopesha, kuwatafutia masoko ili mradi kwamba kurahisisha marejesho ya zile pesa zao walizozitoa.
Jamani, bado kuna show ya Sholo Mwamba baada ya mheshimiwa mgeni rasmi kutembelea mabanda. Bado anaendelea na kutembelea mabanda na akiendelea kutoa maelekezo mawili matatu ya kwa wale wajasiriamali ambao wao wanasema mjasiriamali siku zote ni jasiri na haachi asiri.
Vinginevyo wataishia kuzitoa, lakini marejesho yanaweza kawa yasipatikane. Kwa hiyo ni vyema wakatafuta masoko then wakawapa tu mikopo.
Unaambiwa mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake. Sasa ndugu zangu, ndo ile ibeji.
Inakuwa rahisi katika kukusanya hiyo kurejesha hiyo mikopo na pia kumfanya yule mkopaji aweze kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine mbele.
Yes, kabisa, anakwambia mabanda yote lazima nihakikishe wanategemea pia uwepo wa viongozi zaidi maonyesho yetu ya mbele.
Naitwa Frida Lamek Gabagambi, ni mkazi wa Kurasini.
Asante. Mgeni wetu rasmi, tunategemea tena kukutana na wewe katika mambo kama haya na mambo mengine kem na kem.
Mi ni mjasiriamali, ninajishughulisha na utengenezaji wa nguo za culture, design tofauti tofauti, kwa jinsia tofauti tofauti.
Tunakushukuru sana, karibu tena na tena.
Kufunguliwa kwa maonyesho haya kama sisi wajasiriamali kumetupa fursa tofauti tofauti kwa kupata exposure kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu kuna mwingine atakuja hatahitaji labda business card kwa kutaka labda order, umeona. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwa more explored kwa watu wengine.
Aja vizuri hapa basi tumuombe Sholo Mwamba aweze kujiandaa na tayari kabisa kwenda kusikia show yake ya siku ya leo.
Kauli yangu kwa CRDB ni kwamba cha kwanza tunashukuru kwa sababu nimesikia kuna mradi mpya ameutoa huu wa Embeju ambao unawainua vijana tuseme na wamama kwa ajili ya mikopo ya kuinua katika ujasiriamali.
Lakini waambieni tu kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kushuhudia kile kinachotokea siku ya leo, ujue tu kwamba ni zoezi ambalo linaendelea, ni maonesho ambayo yanaendelea na itatoa maelekezo ni lini ambapo tutakwenda kufunga shughuli yetu hii rasmi ambayo tumeweka na tumeianza siku ya leo.
Kwa hiyo ni kwa sisi wajasiriamali umetupa fursa hata kwa wale ambao wanafikiria kufanya biashara ili waweze kupata mikopo kwa ajili ya kujiinua.
Sio ya kukosa, usisubiri kuhadithiwa kwa sababu muda bado upo.
Unajua sasa hivi ajira imekuwa ni ngumu sana, yaani sana, unakuta mtu anakaa miaka 4 5, kwa anakaa tu nyumbani hajui cha kufanya, lakini wakitoa elimu na kuwaelimisha kwamba ukifanya hichi na hichi unaweza ukatoka, tofauti na unajua kuna mwingine yupo nyumbani hajui kitu gani cha kufanya, lakini ukimuita labda kwenye semina ukamwelezea kwamba ukifanya hichi na hichi unaweza ukatoka, tofauti na kukaa nyumbani.
Sholo Mwamba, tunaomba ujiandae kuja kuweza kutoa burudani kwa wadau wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile kinachotokea siku ya leo. DJ, twende.
Serikali iendelee kutusapoti kwa sisi ambao ndio kwanza tunaanza.
Wakati Sholo Mwamba anajiandaa, tunaendelea kupata moja mbili tatu.
Kwa mfano kama mimi ndo naanza, kwa hiyo endelee kutushika mkono, kwa mfano kama hivi kutoa mikopo ili tuendelee kujiinua zaidi na sisi tuweze kufika mbali. Unaweza ukanipata Kijichi au Kurasini. Kampuni yetu inaitwa Kajam General Supplies. Kwa ambaye atahitaji kunitafuta anaweza kunipata kwa namba 0784829405. Karibuni sana.